Mtu angalia Jameni.
Welcome, viewers. This is yours. Oh, baby. Oh, my. My goodness. Can't make this stuff up. This is Jameni. You can follow me on Twitter. Hashtag Jameni. Ama hashtag Jinyambe. Today's guest, I'm telling you, this guy is one son of a gun, I'm telling you. Oh my. What am I though? This guy, been here, been in school for like forever. Motto. This guy is called Guru. Big Tin Sagwan. But he's here. He's here. He's your one and only Babu Owino. Karibu. Karibu, Babu.
Thank you, thank you.
How are you doing?
I'm good.
You good?
I'm very, very good.
Very good.
Very good.
Otherwise?
We are in school every single day, in, out, usiku, mchana, we are in class.
Uh-huh. So what's up with your name? Babu Owino. Who came up with that name? And why Babu?
It is an executive decision arrived at an executive point to call myself Babu Owino. We have Waititu, who is Baba Yao. Instead of being Baba, I am Babu Owino. I'm above them all.
You're above them all.
Yes.
Run the thing.
I run this thing and I run two more towns. Two more towns.
Two more towns.
Yes, I do.
Okay, keep the tweets coming in. Hashtag Jameni. Here, bring in your thoughts. And like already, this guy called Simi You is saying, Babu Owino, you are third year. Kwani unasoma miaka 10?
In fact, I want him to know that that question is very cantankerous, cacophonous, mohomberos, and macadocious. I am known by the president and by all the leaders of this country. Who is Simiyu? That is a very fallacious, flabbergascious, heinous, and he is causing me discomposure.
Discomforture.
Yes.
Jandar Anuliza.
Yes.
The letter.
That letter was written by 16 executive members of SONU, and they sent it to me for signing, and I signed, and it made it to the public.
No.
I don't write letters. I send messages to the president of the Republic of Kenya.
But Obama is not the president of the Republic.
Obama is my friend.
You met Obama?
In fact, I met Barack H. Obama at the State House of Kenya at the invitation of the president.
Uh-huh. Uh-huh.
And so when Babu Owino meets Barack Obama, the University of Nairobi meets Barack Obama. When I eat with Barack Obama, the university eats with Barack Obama. When I shake his hand, the whole school, in fact, this is not my hand, this is a national hand.
The tweets coming in, take it fast. Willie, pick a picture. There's this guy called Jaluo number 1.
In fact, I am the Jaluo number one.
No, not Obama.
Tell him to get a name.
He's saying, how old are you? And are you seeing someone?
I'm seeing someone.
Who?
In fact, I'm seeing you. I'm seeing the cameraman.
Oh my.
I'm seeing the people at home.
Uh-huh.
And I'm overseeing 30,000 comrades. Comrade, where's my camera?
This your camera.
Comrades, power! When I say comrades, power, you say power. Comrades, power!
Power.
Comrades, tialala!
Tialala.
Comrades, tear gas!
Canister.
Comrades, arrrr.
Okay, I can't do that. Can't do that. But anyway, that's good. That's good. So, are you dating?
I'm dating, and my girlfriend, just like myself, is called Nyanya Awino.
Uh-huh. I saw that coming. I saw that coming.
Yes. Yes.
So when is your term ending?
Yes, you can. My term does not, in fact, that is a very, very disturbing question.
As the chair. Disturbing.
According to me and according to my books, that question is very gratuitous, very impeccable, meticulous, maverick, impervious.
Gracious. Meticulous. Marvelous.
That is like a headless chicken who has not seen the four corners of the University of Nairobi. Never going home.
Never going home.
Never going home.
We are done. Final tweet from this guy called Brayo Sima. Prezo, tell us, when is the next strike? Oh, do you?
In fact, right now as we sit here, I can declare, no, in fact, I've declared a strike.
Yes. Declare.
And I don't need a crowd.
Here's your camera.
I am striking alone. I was supposed to meet my executive team.
Executive team.
At Mojos for an annual general meeting, but I will not go.
That's Bible for you.
I'm out of here.
He's spitting, but he's spitting rhymes, spitting rhymes. We'll be right back.
Unajua wale waliandika wakasema wewe ni the best president kwa Afrika walikosea.
Kwa nini tena ndugu yangu?
Hiyo ni kwa sababu wangesema you are the best president kwa dunia, na hiyo ni ukweli bwana. Maana namna gani?
Sasa nitakuwa nimefanya nini? Sidhani nimefanya hayo mengi ya kufanya niwe rais wa dunia.
Unajua ile ujanja ulifanya juzi bwana, mpaka nikasalimia mkubwa.
Nilikuwa nimekueleza ndugu yangu ya kwamba usiwe na wasiwasi, ambapo tuko wawili tunaweza panga mambo yote na iwe sawa sawa.
Hiyo ilikuwa kali. Kwanza wacha nikwambie, nilikuwa nimetegea namna hii, eh? Wakati umesalimia tu hivi, mimi nikaita cameraman ya KTN, eh? Wacha nisalimie safari moja bwana, eh? Nikapiga selfie bwana, eh? Wakati naona kamera zinakuja namna hii, nilikuwa nasema tu wacha ile wa jamaa wale wa upinzani waone hii maneno bwana.
Nilikueleza kitu kimoja ndugu yangu ya kwamba usiwe na shida yote. Huyo Obama akikuja, mimi nilikuwa nimepanga. Hii ni mambo nilikuwa nimeyapanga, sababu alikuwa anakuja kuonana na serikali na serikali ni mimi na wewe ndugu yangu.
Kwanza nilifurahi sana jinsi uliwajibu wale waandishi wa gazeti walikuuliza maswali, eh?
Wajua, aliniuliza swali nikashindwa hata venye nikaona tu acha tu niwajibu hivyo, sababu walisema ya kwamba ati je, Obama akikuja kama atakusalimia.
Hata mimi nashangaa
Sasa nikashindwa, anakuja is a deal between Kenya government and US government, na wewe uko kwa serikali ama namna gani?
na si niko kwa serikali bwana, eh? Mimi nashangaa watu bwana.
Wajua hawa watu wengine ndugu yangu huwa hawataki kuona ukiendelea.
Hiyo kwanza nakwambia,
Sasa na Popa akikuja umsalimie ndugu yangu, na utasema namna gani?
hiyo sasa nikisalimu. Wacha nikwambie, eh? Unajua huyo Pope akikuja wakati ya Obama, wewe naye ndio ulienda kumleta kwa airport. Mimi naomba saa hii akikuja, mambo ya airport yote uniwachie. Akifika State House tu shikilia kidogo, eh?
Unajua ndugu yangu,
Alafu sasa unajua mimi ni spiritual.
hatuwezi fanya kazi hivyo.
Mambo ya kanisa yote mimi natembeza yeye kanisa yote. Ama namna gani bwana?
Mimi ndiye kiongozi, mimi nitamwenda airport, nikuje na yeye, tukuje mpaka hapa
Eh. Lakini sasa nimekwambia
tukuje mpaka State House. Wewe ni mtu wa kanisa, unajua wewe unakuwa mtu wa kanisa sana.
enyewe kweli kweli hapo umenena. Kwa sababu hapo
Wewe utamtembeza makanisani, uende umuonyeshe asikie.
unajua kazi tumechapa. Hata nimeenda ground, usalama inaanza kurudi. Wale wezi wa ng'ombe walikuwa na silaha.
Sasa hapo umechukua hatua gani?
Mimi juzi tulienda ground, tukaambia hawa tunasajili silaha, lakini sisi ujanja tulikuwa tumefanya, tunaweka tracker kwenye silaha.
Wacha nikueleze kwanza kitu kimoja. Juzi tulikuwa na rais mstaafu akaniambia kwamba usijali na wanaonena mabaya, manake ni wachache sana. Nami ningependa kueleza hivi naibu wangu bwana, ya kwamba wale ambao wanasema nyasi tulipanda wala hatukupanda, nyasi tulipanda ya Obama. Obama akakuta haijamea, nyasi ilikuwa ni ya Pope, ile ukweli wa mambo. Na kama Pope pia atakuta haijamea, nyasi ni ya Wakenya, sisi ni Wakenya, tuko Kenya na tutaendelea ndugu yangu.
Hiyo ni kazi mzuri bwana.
Asante sana. Leo nimeshukuru sana kuja kwako hapa, tumeongea mawili matatu.
Asante sana bwana.
Sasa wacha nikusindikishe, alafu niweze kwenda salama na kazi.
Asante bwana Mheshimiwa Rais.
Kazi tutafanya ndugu yangu. Asante sana.
Ah, wewe usitoe hiyo kitu, tutarudi tu baada ya kwenda jikoni kidogo. Jameni, you'll be right back.